Mjini Zurich, raia nchini Uswisi wameshiriki katika shughuli za kwanza kabisa za kura ya maoni zinazofanyika kote nchini humo kuamua kuanzishwa kipato cha msingi bila ya masharti. Kwa mujibu wa utabiri wa karibuni, asilimia 78 ya wapiga kura wameonyesha kuupinga mpango huo ambao kama utaweza kupitishwa, serikali ya Uswisi itakuwa ikiwalipa raia wake ambao wanaishi nchini humo kihalali kiasi cha dola 2500 kila mwezi, hata ikiwa wameajiriwa au la. Baadhi ya wachanganuzi wa kiuchumi wanasema utawasaidia raia na bado utaiwezesha serikali kusalia na fedha katika hazina yake ya taifa. Wanaounga mkono wanasema kwamba hatua hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa kukabiliana na umaskini na kuwapa watu uwezo wa kuamua namna wanavyoishi na kufanya kazi. Hata hivyo, wanaopinga mpango huo ni miongoni mwa vyama vyote vikuu nchini Uswizi. Wanadai kuwa fedha hizo zitawafanya watu kuzembea na kuishi bila ya kufanya kazi. Mwisho wa habari za nje.